Tuko kwenye Mastori na KB na leo tunakwenda kwenye udadisi wa tuzo zote za Kasako Award na Nyarugusu Trending Camps Awards. Lakini pia niko na ndugu zangu wataenda kujitambulisha kwa majina wenyewe. Huyu ni mwana spoti, pia huyu ni mwana sanaa. Na leo tumekutana na ndugu zetu hawa na wataenda kujitambulisha na nyinyi wafahamu kwa ujumla. Baba, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Unaendeleaje?
Safi tu.
Yeah, we ni mwana sanaa mzuri sana mbele ya kamera za KB. Ningeomba ujitambulishe kwa majina ya kufahamu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Badi Mnyama. Ya, ndio jina langu kabisa.
Badi Mnyama kutoka wapi?
Mimi natokea hapa hapa Kempo Diwani hapa hapa.
Haya, anaitwa Badi Mnyama, Tempo D1. Asante sana. Huyu ndio mwanaspoti ambaye tumemchukua kama mchambuzi wetu. Ya, tunaomba tumfahamu kwa majina. Kaka unaitwa nani?
Yes, miko yes, miko majina naitwa Pisco Young Chuyu Fine Boy, New Boy Town, aka Dripper Boy.
Ladies and gentlemen, Merry Christmas with KB TV Online. Ha, tunataka Christmas njema kwako na huu ni mwaka mpya sasa. Huu ni udadisi wa tuzo ambazo zilitolewa kwenye spoti na kwenye sanaa pia. Na tunaanza na sanaa, baadaye tunarudi kwenye spoti, lakini anaweza kawa na idea ya kudadisi kwenye tuzo zetu. Hawa ndo wadadisi wetu wa michezo na sanaa. Uko na mimi King Bin Wita, nyuma kamera nikiwa mtoto mdogo amemaliza mengi Be Just. Ana maisha mazuri sana na kutakia maisha marefu mdogo wangu. Okay. Brother, mimi kama tunavyoanza tunaunganisha award zote mbili, kuna Nyarugusu Trending Award na kuna Kasako Award. Award zote mimi nitaziunganisha kwa mkupuo kwa sababu maswali yasiwe mengi. Okay, sorry, maana huu ni muda wako, tunatakiwa tuuheshimu. Mimi sina mambo mengi, naanza na maswali. Nyimbo bora ilikuwa ni ya msanii Kizo Boy.
Yeah.
Kizo Boy kama unavyomjua, na nyimbo bora ilikuwa ni Maadui featuring featuring ndo nani anaitwa sijui Gaspar Boy.
Gaspar Boy, Gaspar Boy.
Yeah.
Kama ulivyoona wewe kwa udadisi wako, ule wimbo ukoje? Una nafasi kweli kwenye vipengele?
Ya, cha kwanza kwanza mimi naona kwanza ile kwanza ni ngoma kwanza ni halali ambayo inafaa kwa sababu ile ngoma imesikilika kikweli. Ya, kama ngoma imetamba yani ina haki kabisa kupata ile tuzo. Ya, kwangu mimi nimekubali, ya, na naamini.
Kwa vipengele gani labda?
Cha kwanza kwanza ni ngoma ambayo imeenda, afu cha pili imependwa na watu wengi. Nasikia, yaani imefuatiliwa na watu wengi kabisa. Ile ngoma inastahili.
Lakini kulikuwa na nyimbo ya Maskini ya hii ni Kasako tunaizungumzia.
Ya Kasako.
Sawa. Lakini pia kulikuwa na nyimbo ya Maskini ya Nyagome na kundi lake, na hiyo pia hiyo kuunganisha na hili, kwa nini ile sio ya kwanza, hiyo ya kwanza?
Ya maskini kiupande wangu mimi kwa jinsi nilivyoona maskini haingilii ngoma ya Gaspar.
Kwa kutoa tamthilia na maneno muhimu ya neno mahadui na maskini, tofautisha competitions. Merry Christmas kwanza.
Maadui na maskini ya. Maadui tuseme kwanza, hapo kuna ugumu ya maadui na maskini. Maadui hii ngoma kwangu mimi nimekubali ya hii muziki ya nani ya nani na maadui, yani ndio muziki ambao nimekubali kabisa kiukweli.
Maadui.
Hii muziki ambao ndio yani kwangu imenivutia. Yani tuseme sijui wengine kabisa wanadadisi aje au wengine wanaweza kaongea aje, lakini kwangu kiupande wangu mimi nimekubali sana ngoma. Kwa sababu kwani ngoma ambayo imeenda bo babo unasikia bamolonda wane mtema. Yaani kwanza hiyo sehemu, yani hiyo sehemu imeua.
Hicho ni kimombo, tuambie kwa Kiswahili.
Yeah. Kwa Kiswahili magumu ndugu yangu. Kwa Kiswahili tunaona kwanza. Yeah. Kwa Kiswahili hata mwanangu hapo ni lugha
Acha kucheka huko. Ni kimombo ni kilugha? Maana kimombo ni lugha za Kizungu. Ah, haina shida. Ni kimombo ni kilugha. Twende.
yani
Okay, pona rudia. Hicho ni kilugha. Ebo babo ni kilugha. Tuambie kwa Kiswahili.
Ya ebo babo kwa Kiswahili bro, yani hakuna changanya. Yani kwa Kiswahili, yani lugha ya asili, alafu tuseme tena Kibembe. Ebo babo. Yani kwa Kiswahili tunasema wale pale, kama wale pale wanatafuta moyo wangu na mimi sina kitu. Ebo babo bamolonda wane mtema.
Tema na inesha na mimi sina kitu, yani anategemea Mungu tu. Yeah, ndio kama hivyo nadhani kaelewesha hapo kwa Kiswahili.
Asante sana.
Yeah.
Okay, umedadisi vizuri na maana wewe ulivyoona tunzo ilivyotoka imekaa.
Imekaa kabisa kihalali, yani yule jamaa anastahili kabisa ile nafasi.
Asante sana. Lakini pia msanii wa pili hapa tumemwona ni msanii wa nidhamu ambaye ni Nyagoman.
Nidhamu. Yeah.
Nyagoman kwenye nidhamu kama watu wanavyomdadisi, sio kama tulivyoona na hatujategemea. Mwana sport, sijui unatuambiaje hapa.
Kuhusiana na nidhamu, kuhusiana na masuala ya nidhamu, mimi kama mimi hapa Nyagomani, Nyagomani, naona hiyo tunzo inamstahili kwa sababu Nyagomani ni msanii ambaye yupo sana mtaani, anaonekana matendo yake, so hata mipirani tunamuona kule akienjoy na watu, kelele sana, vurugu sana.
Kwa Nyagoman.
Hata maisha yake ya kawaida ni mtu ambaye yupo, yani yupo nje sana na maisha ya kawaida ya upole, ya utulivu, yani mtu ambaye anapenda vibe muda wote, mtu ambaye anajiachia, sijui kama ni matusi ni hivyo hivyo. Sababu kwa tunzo nidhamu nashindwa kuelewa nimempatia kwa kipengele gani, labda kwa ufanyaji wake wa kazi anakuwa na nidhamu kwa sababu ya kuheshimu kazi yake, au nidhamu ya mtaani au uasilia wake. So hiyo tunzo tukiongelea uasilia kabisa kwa maisha yake, tunzo ya nidhamu ya msanii Nyagomani. So kuna watu wapole ambao wanaheshimu kazi zao, watulivu, hata ukimwona reality kabisa, huyu jamaa ni mpole kama Brother Dick.
Yeah, Diki hapa alikuwa anastahili hiyo tunzo Diki.
Asante sana.
Ukiangalia watu,
Yeah.
Merry Christmas kwanza brother.
nashukuru na kwako pia.
Na hii ni Christmas ya Mastona KB TV Online na nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi Bichast. Nimerudisha swali pia hilo hilo kwa ambaye ni mchambuzi wa sanaa peke yake. Kaka, Nidhamu kwa Nyagoman.
Yeah, nidhamu kwa Nyago Man yule jamaa astahili. Yeah. Kusema ukweli kwanza yule jamaa pale mwenyewe kwanza ni mkosa adabu kwanza. Yaani waga simuelewi. Labda kama mwenzangu sasa alivyoongea pale, labda yule jamaa amepewa ile tunzo kufuatana na kazi yake, kwa sababu ni mtu ambaye anamuona yuko bidii sana kwenye kazi. Hapo naweza nikamsupport kwa hicho. Kwa sababu ni mtu yuko bidii muda mwingi kabisa anafuatilia sana mambo yake ya kazi.
So alitakiwa apewe msanii anayejituma, sio nidhamu.
Lakini naona sio nidhamu. Yaani hapo kama wamempa kwa sababu niaba ya kujituma kwenye kazi yake, hapo anastahili hiyo tunzo. Lakini kwa kufuatana na nidhamu anastahili kama ni Dick ndo anapaswa hapo ile tunzo. Dick ndo anastahili. Yeah.
That is KB TV Online wamesema nidhamu.
Yeah.
That is KB TV Online wamesema nidhamu ni Diki alitakiwa kupewa, ni kama amebaniwa kidogo. Hayo hatuhusu sisi, ni KB TV. Subscribe, like, comment and share. Pia tuko kwenye ukurasa wa Instagram Kaka Benja TV Online Official. Okay, video bora ni Kirui B Shoshi ambao ni anatuona kama mnavyoona nyinyi kwa dadisi video bora, vipengele vya video bora. Naanza na kaka,
Ya video bora. Kwa niaba yangu pale ya naona kama anastahili pale kwenye video bora.
ina vipengele gani kwa video bora?
Video bora tuseme kwanza, yaani tuseme ile video kama yenyewe imekaa tu vizuri, quality yake iko fresh. Ya, video imeeleweka ile video bora. Kwa hiyo mimi namsupport na nakubali pale kwa niaba yangu, kwani kwa upande wangu mimi nimekubali pale kwenye video bora.
Lakini pia hapa chini kuna kolabo bora pia ni Mahadui Kizo Boy featuring Gaspar Boy. Sijui hiyo nao pia umekubali wewe kama mdadisi.
Ya kwa Kizo Boy na Gaspar hiyo inastahili kabisa. Kwanza tunapaswa tumpigie makofi kwanza huyu jamaa. Ya, amejitahidi kabisa. Ya hapo kabisa ni saluti. Yeah. Nimekubali kabisa ya collab kwa sababu kwanza wote wanajua, wote wana vipaji.
Umekubali basi, nimeona walikuwa ni watu watatu.
Yeah. Wote na ule manzi waga niingilie vizuri kwenye jina.
Sijui unawafahamu kwa majina.
Yeah.
Huo ni mwinjilisti.
Ya ule jamaa, ya ule simfuatilii sana lakini nimemgundua kupita ile nyimbo ya nani yeye mwenyewe.
Kufuatana na hiyo kolabo bora, maana hapa kulikuwa na kolabo ambao walikuwa wamefanya sijui sura yako mzuri, sijui waliimbaga verse gani. Kulikuwa na kolabo ya Mayo unafanana na Regina, sijui alikuwa anaitwa Special Boy featuring Rock Nation kama tunavyoona, lakini tulitegemea hiyo ndio inaweza ikachukua, kwa sababu hata majamaa wametumika na wakafanya kazi kubwa na wakawa wameleta na acoustic pia, lakini hawa hawajatoa acoustic, lakini imechukua kolabo bora.
Special Boy na Rock Nation. Rock Nation.
Wao una udadisi gani?
Yaani hapo kwanza acha nicheke kwanza. Ya tuseme yaani Ukisikiliza kwanza nyimbo ya nani ya ile nani hii nyimbo ya hawa jamaa nani so waga siwafuatilii kwanza kwa niaba yangu kwanza hao ndio nani kwanza kwamba waga siwafuatilii ya ila tuseme kwa yani kwa gisa walitoa maamuzi wenyewe waliona kwanza hao jamaa wanafaa, kwa sababu ukisikiliza kwanza ile nyimbo utasema ni nyimbo ambayo inatoka nani Nigeria, madogo wamejitahidi wanatoka Nigeria nini wapi, lakini
Roc Nation.
Ilikuwepo ni acoustic ambayo imekuwa kama imekakaa kama Kinigeria fulani.
ukisikia ya Nigeria, yani utasikia Kinigeria afu tena fuatilia vizuri afu Nigeria afu nakuta lugha ya Kibembe nini, unasema unakubali ni nyimbo ya. Kwa ni nyimbo ambayo imesikilika tu vizuri, afu nyimbo ambayo inaeleweka, yaani unaweza ukasikiza popote pale, uwe home wapi, ya nyimbo inakubalika kabisa.
Asante sana. So una nini cha kuwashauri watu ambao wamemdadisi kama wewe au kama sisi KB huo mziki wa chipukizi wa kolabo bora ambao wameudadisi kuona sio haki, wewe una nini cha kuwashauri?
Ya watu ambao ya kimakosa ambao wamedadisi kimakosa ya hawa jamaa nawashauri kwanza, hawa jamaa labda wanasema kinaba ya ushabiki, hawajui kazi, yaani hawajui kudadisi muziki, yani kwa kifupi ya kwa mimi naona hawa jamaa waliogawa vitunzo ambao wanajua na wanaelewa kabisa, wanajua maana ya kuelewesha kitu na kuonesha kitu ambacho kinafaa. Kwa mimi ya hawa
Hizo ni tuzo na mwaka 2024. Tuzo na mwaka 2024. Hizo ni tuzo za mwaka 2024, bado 25.
Bado 25
Yeah. Na maana kwenye mwaka 2024 utoke na tunzo, na maana tuzo na mwaka 2024. Yeah. Twende sasa.
Kwanza mimi nafikiri hapo kwenye collab bora hapo uliongelea kuhusiana na Special Boy na Roc Nation. Nafikiri mwaka yaani ni ngoma mwaka jana nafikiri.
jana
Mwaka jana mwaka juzi kama sijakosea, kwa haistahili kwenye kipengele ni mwaka huu.
haistahili kwanza
Kwa award yao ishapita toka zamani.
Ah, asante sana. Sisi KB tulikuwa hatujui. Na maana tunadadisi tunavyoona. Lakini pia hapa kuna chipukizi bora ambaye ni Sad Brown.
Sad Brown.
Sijui mnadisije na wimbo wake ambao amechukua chipukizi bora ambao na focus yake ilionekana kwenye kazi yake ya kwanza.
Sad Brown.
ya pale kule dogo, mimi nilikuwa na support ampatie kama ndo nani huyu jamaa, yaani ameimba kama na chimi na ine na chimi na
Bob Junior.
Bob Junior ambaye anatokea chini ya udhamana wa QEB Social.
Bob Junior ule jamaa kiru ya ule jamaa alikuwa anastahili hiyo tuzo. Londo Londo Lomvunga ule jamaa alikuwa anastahili kwa sababu ule jamaa nyimbo yake imesikilika, afu tena chipukiza ambaye amejitahidi anajua ya. Lakini kwa gifa ameamua kupatia huyo, kwa niaba yangu mimi sikupendelea kivile kwa sababu sikuona kazi ya huyo jamaa kama ilienda kama ilivyoenda kwa huyo jamaa ya
Hujaona kazi ya
kama ya huyu nani huyu jamaa anajua.
Ladies and gentlemen, that is KB TV Online. Ha? Leo tuko online na hapa tunapiga mastori. Ni KB ya Christmas na mastori na wadadisi wazuri wa muziki na soka kambini Nyarugusu Camp. Okay, pia nashukuru. Lakini pia kuna msanii wa kike ambaye alitoka ni Dogo Zoo. Hapa kulikuwa tena Brenda, kulikuwa Huba, kulikuwa na sijui ni nani yule, sijui nimemsahau huyu hapa kwa jina, nimemsahau msanii ambaye ni wa K2 Music, sijui K2, sijui KB Edwin, sijui Edwin walikuwepo, lakini tukashangaa mara ghafla akawa amechukua Dogo Zoo.
Edwin sijui Edwin.
Yeah,
Ya hapo kwa Dogo Zuu, Dogo Zuu anajua. Yaani Dogo Zuu anaweza kabisa hiyo kazi. Kwanza Dogo Zuu anastahili. Ni mwanamke ambaye anajituma sana kwenye kazi ya sanaa. Ya mimi mwenyewe namkubali Dogo Zuu hapo kabisa. Sina kipingamizi.
asante sana
Ya
Dogo Zoo. Ina maana tuzo zote mbili za Nyarugusu Trending na Kasako Award zimempa.
anastahili kabisa. Ya anastahili.
Okay, asante sana. Lakini pia hapa kuna madiaspora ambao kwenye mziki wetu wa kambini ni watu ambao tunafanya nao kazi, yaani ina maana ni watu ambao tunafanya nao kazi ila wapo nje ya kambi.
Lakini wapo nje.
Yeah. Amechukua Belami Muka, sijui hilo unaweza kulibadilije labda, maana kuna Bernard, kuna Belamuka, kuna Gaspar Boy.
Hapo kwa Bella mimi nilikuwa napendelea wampe nani hapa Bella nani nasahau jina lake huyu jamaa. Ya nani Bella mimi mkaa sikuwa napendelea sana kupewa tuzo. Ya hapo naona kama vile wamekosea kidogo.
Na mimi nigusia hapo hapo kwa best ya diaspora, sijui hapo mimi ningependelea zaidi hiyo tuzo ilikuwa ni nzuri kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wako nje ya kambi wanafanya vizuri, kuna Imoda, sijui kuna jamaa Avre, yes, kuna Gaspar, kuna Bilami, sijui kuna Sadibaba, kuna Gaspar, kuna Bilami, sijui kuna Sadibaba, wapo wengi.
Yeah.
Lakini kufuatana na kazi, tuzo inapewa kufuatana na ubora wa kazi. Kazi imefanya nini, imefika nini kwenye mitandao ya kijamii, inakimbiza kwa kiasi fulani za viewers ama stream ama kuiti sana mtaani ama kuiti mtandaoni. Kivyangu mimi hapa Belami Mkali ni msanii ambaye anafanya vizuri na ngoma zake nyingi huwa ni hit, lakini ngoma zake sio za kwenda international, sijui kila sijui Nigeria, Tanzania, Burundi.
Maana ni za ukabila.
So kwanza ni mtu ambaye anafanya ngoma za asili sana, kwa sio msanii ambaye unaweza kujitegemea kwa afanye ngoma ambazo ziko international.
Mara nyingi huwa ni za ukabila. Yeah.
Hapo upande wa diaspora mimi naona wangempatia Gasper, kwa maana Gasper ni mtu ambaye anafanya muziki ambao kuna ladha tofauti. So hata kama wewe sio Mkongomani, sijui wewe sio Mtanzania, wewe Mbembe, sijui Mrundi, ni muziki ambao hata kama usikii lugha, lazima utingise kichwa.
Gospel boy. International.
Yes.
Asante sana. Merry Christmas bro. Yeah.
Nashukuru na kwako pia.
Hii ni Christmas ya KB TV na Mastori.
Mimi
Leo tuko na KB TV Online. Usikose subscribe, like, comment and share. Nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi, KB Chast, na mimi ni presenter wako ambao ni King Bin Wita, na tuko napiga mastori na wadadisi wazuri wa sanaa na michezo. Okay. Hapa tunafuata, baada ya hapo kuna director bora wa mwaka. Kama mlivyoona hapa kuna kipengele fulani
Director bora wa mwaka.
ya hapo
maana Nyarugusu
Director bora wa mwaka umempa nani?
wamempa nani? Spy wamempa, lakini niona
Fine bro.
Trending imempa director Tolo na Asako Award ikawa imempa Spybo.
wamekosea, wamempa Spy.
Yes, unajua kila watu na mtazamo wao. So director kama director kufuatana na kazi zake ambazo zilifanya zilikuwa nzuri kiasi gani. So kila director ana ubora wake wa kazi yake kwa upande wake. Kuna mtu ambaye anaweza kupiga sijui ukifika location ya kwenye pori anakuwa ni bora zaidi kuliko mwenzake. Mwingine akisema location sijui za kawaida za mtaani anakuwa ni bora kuliko mwenzake. So kwa mtazamo wa Kasaku TV walivyoona wao bora hii sijui ina inspire mkorofi kuliko huyo hapo Tolo Pro. Lakini ukiangalia kazi nyingi nzuri ambazo zina quality kali ambazo hata ukiziona unasema sio za hapa, ni za nje na zimefanyika kambini, ambazo akafanya hizo kazi nzuri na ambazo anafanya hizo kazi ni Tolo Pro.
Ni Tolo.
Lakini ukiangalia huyo sijui Spy ni mtu ambaye anafanya kazi ambazo zinazoeleka, utakuta ngoma ya Nyago, so inakuwa location ya Nyago ya sijui ya Polo sijui nani, hadi zinaendana endana.
Tolo, yani zinaenda endana.
So
Ina maana Spy hakufaa kuwa director bora wa Kasako TV.
Ya. Hata mimi nimeona
hapo walikata so kwa mtazamo wao, lakini hapo ilikuwa na style Tolo, maana ni mtu ambaye anafanya vitu tofauti tofauti,
Tolo. Na ndio amefanya kazi nyingi hapa kwa sasa hivi Tolo kabisa zimeeleweka ni Tolo.
yaani kazi ambazo zinaenda sana viral ni za Tolo bro.
Ni Tolo. Yeah. Hata niliona kama vile walifaa wampe huyo Spy kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wanafanya naye kazi. Yeah, mtu ambaye walikuwa pamoja na nani na Kasako TV ndio hivyo. Yeah, walikuwa pamoja na waliona wampatie kazi. Lakini kazi ilikuwa mstari Tolo.
Lakini pia okay, kwa nyinyi kama mnavyoona alitakiwa Tolo tena akachukua tuzo nyingine ya Kasako
Ya Kasako.
Yeah, angetoa
baada ya kuchukua Nyarugusu Trending.
Yeah.
yeah.
Maana kwenye mwaka huu kumetoka tuzo mbili.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kuna director pia wa movie ambaye ni Dante.
Tant
Yeah. Hana uwezo wa kufanya kazi za muziki kama anavyomuonaga nyinyi wadadisi kama wadadisi.
Kule jamaa alikuwa na kule Dan.
Tant mi simfagilia au sifuatilii kazi zake.
Mimi nilikuwa ni Donuts. Donut.
Ngoja. Lakini pia kuna director bora ambaye anaitwa Donat, huwa ana direct movie tu peke yake. Hana uwezo wa kufanya kazi za muziki au
Kwa upande wake sijui, kila mtu ana uwekezaji wake. So unajua madirekta ambao wanafanya kazi kwenye movie ni wachache sana. Wengi wanajikita kwenye muziki kwa sababu muziki unafanyika sana na ndio ambao uko on trending, ambao uko viral sana. So kama yeye amejikita zaidi kwenye mafilamu, so ni mtazamo wake peke yake na ni kitu ambacho anakitaka mwenyewe. So kama anaweza kushuti movie, pia muziki hawezi kumshinda kushuti
ila sijui kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri wa movie.
movie.
Yeah.
Mimi si mfuatiliaji mzuri wa movie, labda mwenzangu.
Maana hapa nataka tudadisi movie kidogo. Asante sana kwanza. Merry Christmas with Kaka Benja TV, na hii ni Kaka Benja ya Mastori na Christmas. KB Mastori na Christmas. Lakini hapa kuna movie pia tudadisi hata kidogo. Najua mshawahi kuichungulia wote, maana movie tunapenda sana sana hapa kwetu nyumbani. Yeah.
Mi kwa upande wa movie mimi sipo sana, sijikiti sana kwa upande wa movie. So labda mwenzangu.
Namuuliza mwana sanaa mwenzangu.
Kwenye movie najua umekaa kidogo, hata kuchungulia unaona, maana unaifuatilia sana movie. Best movie ilikuwa ni Elocho. Sijui umedadisije hiyo movie.
Ya, tuseme kwanza wale jamaa wanaweza. Mimi nakubali ile movie yao ambao wametoa, mimi nikubali, nimeipenda.
Na professor alikuwa Makugi, sijui Makuga, sijui Makuga.
Ile Ya, tuseme siwezi nikaelewesha zaidi sana kwa sababu mimi mwenyewe waga na mimi sitazami sana movie za ya waga sitazami kabisa.
Okay, poa. Lakini pia kwenye best movie alichukua ambayo ni Mama Itabo kwa jina maarufu female,
Mama Etabu huyo anastahili. Anastahili tu.
alistahili kwenye performance zake, maana tulimuona hata kwenye video ya Baba Niepushie ya Dogo Founder ambaye sasa
Alistahili kabisa. Ya, nyingi tu.
Founder Kiss so.
hivi ametutoka, amekuwa ni msanii wa Tanzania kwa jumla na East Africa. Kutokea nyumbani kwetu hapa vizazi vipya. Tunashukuru sana muziki na sanaa ya Kambini Nyarugusu inazidi kuwatoa watu. Yeah. Dawa is KB TV ya Christmas Mastori na KB. Okay, poa. Lakini best movie Elocho na best female alikuwa Elocho Zoo, ndio huyo mama ambaye tumemdadisi sasa hivi.
Yeah,
Lakini best female alikuwa ni huyo huyo tena, na best female kwenye gospel music kama tulivyoona ni Yvette Benjamin, Yvette B Kembo anaitwa.
yeah,
Nyinyi kwa udadisi wenu kama mnafuatilia sanaa na michezo, mdadisi mwanamke
yeah, kwa upande wa gospel, kwanza ningetaka kujua msanii bora wa kiume wa gospel alikuwa ni nani?
alikuwa ni Achumbo F kwenye tuzo zote mbili. Nyarugusu Trending Award ndio kilikuwa kipengele cha kufuata, lakini anza na mwanamke, maana ratiba zimeanza na mwanamke.
Ya kwa kwenye Yvette Kembo ni mwanamke ambaye anajituma kwenye kazi yake, anafanya vizuri na nyimbo zake zinafanya vizuri kuanzia mtaani, mtandaoni, so anakimbiza, amejitahidi na kwenye hiyo tuzo hapo inamstahili.
Asante sana brother, na wewe unaonaje kwa hili?
Na mimi nakubali tu yani. Wala na mawazo kuongezea.
Wewe sio mwinjilisti.
Ya, mimi kwa upande huo
Okay, lakini pia huku tumerudi nyuma kidogo, best artist ina maana ambao ya artist ambao ni mtu wa kueti vizuri mbele ya kamera na kuweza kumiliki kamera, mziki, sanaa nzima alichukua ni Kizo Boy.
Artist wa muziki sijui ah,
Hii ni Christmas ya udadisi na KB kwenye
ki
yaani Kizo Boy alichukua ni msanii bora wa kiume wa mwaka.
matunzo ya ina maana best artist ya mwigizaji, ina maana anaigiza kwenye mziki, anaweza kuigiza hadi pia kwenye movie pia anaweza kuigiza, ina maana anajua
sasa ni bora
Mwanasanaa wote ni mwigizaji, mwanasanaa wote ni mwigizaji.
kuact na kucheza na kamera,
So hapo kwa tuzo bora msanii bora wa kiume wa mwaka Kizo Boy. Kizo Boy ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana, so kazi zake nyingi zilikuwa ziko hiti.
ina maana huwa haogopi kamera.
Kamera nakufanya kamera bro.
Yeah.
Kizo Boy amefanya kazi nyingi nzuri.
kama uelewa
Kizo Boy anajituma kwenye kazi yake. Kizo Boy yupo serious na kazi yake. Alafu pia Kizo Boy anawekeza kwenye muziki. Kizo Boy ana collab nyingi nzuri tena kali. Ukiangalia Maadui collab nzuri tena kali. Ukiangalia amefanya Saida Karoli mwishoni wa mwaka hapa. Ni ngoma kali ambayo zinaenda viral, inaweza ikampeleka hata kimataifa. So ni mtu ambaye anajituma kwa mwaka huu.
Ina maana na collab ya nje na Saida Karoli, mama yetu, Mama Saida Karoli KB, tunakusalimu sana na tuko nyuma yenu na big up sana kwa kazi zenu.
Saida Karoli, yes. Yeah.
Lakini pia hapa kuna kipengele cha mwisho ambacho ni gumzo sasa hivi ya mtandao na mambo mengine ya kuna hii kauli inaongeleka sana mtaani, hata tukipita sisi KB tunasikia, maana tuna watu masponsa ambao wanatembea, watu ambao wanajitegemea wanatembea kawaida, kama director wetu pia kina King B Chast wanatembea wanasikia.
Mm.
Kwa nini tuzo zote zitoke za mziki na asichukue P Boy Striker ambao ni wakongwe za mziki au Dickson Real, Dick Real.
Mm.
Yeah. Kwa hilo nyinyi mnalionaje?
Hapo kwenye hiyo swali hapo angeanza mwenzangu kwanza kisha mimi nifuatie.
Unaogopa.
Hamna, ongeza.
hivyo. Ya, tuseme kwanza ule jamaa tena kwa sababu mimi simsikii sana tena. Yaani simfuatilii kwa kifupi. Ya,
Lakini pia kuna Follow Bugatti ambayo ni kongwe kabisa tena nguli wa mziki.
ya hapo kwa Follow amekosea. Follow alikuwa stahili kupata tuzo. Kwa sababu kwa sasa Follow amefanya kazi nyingi sana afu zimeenda na bado anazidi kubuni na kufanya kazi zaidi, lakini nimeshangaa wamemnyima tuzo. Hapo kwa Follow amekosea. Ila kwa huyo jamaa nani Sema P-boy, huyu jamaa hapo anastahili kukosa tunzo.
Pibo Striker.
Fibo Striker.
Hata mimi ningemnyima tunzo anastahili. Ila kwa Follow kabisa wamekosea. Yule jamaa alikuwa hapo stahili apewe tunzo
Kama kwa nyimbo gani mbili za Follow ambazo wewe unazijua za mwaka huu mwishoni hapa?
mwaka huu.
Yeah.
Ah, kibembe kigumu. To hapo.
Naomba unitajie nyimbo moja.
Na hiyo siku. Ya nikumbushe kama ndugu yangu.
Kumbusha anko, kumbusha tufanye kazi.
Sasa unasema Follow amestahili kama anastahili maana unajua kazi zake.
Anastahili Follow kabisa amefanya kazi nzuri na
Udadisi zote utakuwa unazikagua.
Single mother.
Ina Pibo Striker Singomaza, so Follow Bugatti.
Ah,
Follow kwanza. Udadisi kwanza tufanye kazi mkize na kuja.
wa Wabwelwa.
Wabwelwa.
Lakini mimi naviona viko sawa.
Wabwelwa.
Udadisi uko sawa.
Wabwelwa.
Mwende hiki kwa shida ikata.
Utakuwa unatafuta zile picha za wale wasanii kuchukua matunzo na weka
Nitakata.
Muendelee.
Tuko kwenye udadisi
Kisha kwa dakika 25.
ya we ndio uko
Wabwelwa.
Ya Wabwelwa.
sema kama ule wimbo wa ataunganishwa na
Wabwelwa wa Follow Bugatti.
Ya yani yani kama ule nyimbo wa kama Wabwelwa ya kibembe kigumu ndugu yangu.
wa msanii gani Follow Bugatti.
Follow ya Follow ya ule nyimbo wake Wabwelwa kabisa, nyimbo ambayo imeenda kabisa, tumeisikia sana. Kwa hiyo alikuwa stahili kupewa tunzo yule jamaa. Ya ila nimehuzunika sana yeye kukosa tunzo, sijui kwa nini. Yaani hapo kabisa wamekosea kwa Follow kukosa tunzo. Ila kwa huyu jamaa huyu mwenyewe hata mimi ningemnyima tunzo.
Leo
Lakini kama wanavyoongea watu kwenye udadisi wetu wa KB TV Online na tunavyotembelewa na watu wetu, tunasikia kwamba Follow na muda mrefu alikuwa amekaa kimya sana, na wenzake wanafanya kazi na sheria lazima ifuate mkondo wake.
Eh,
Sio kwamba sio msanii mzuri, watu wengi wanamkubali na wanamheshimu. Follow Bugatti amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Hii Wabwelwa ni mwisho wa mwaka, na maana amepiga funga mwaka.
ya mi
Wewe kama wewe kaka,
kwa upande wangu Follow Bugatti na Pibo Striker kukosa tunzo mwaka huu. Kwanza changamoto inafuatana na kazi zako ambazo unazifanya ni nzuri kiasi gani, so mashabiki wako wanazipokea kwa kiasi gani, wanazipokea yani kwa shauku, ngoma ni nzuri, inaelimisha, ama ngoma kwa muda mwingine ikawa ni ngoma vibe hapo inakuwa haimaanishi kitu chochote kile. So Pibo Striker ngoma yake ambayo ilifanya vizuri mwaka huu, kwanza mwaka huu unajua mashabiki wanatakaga msanii wao, yani kila muda on trend ndio anachia mawe. So mashabiki ni watu ambao wanapenda burudani, wanachia mawe muda wote wanasikika. So kiupande wangu kama Pibo Striker hajapewa tunzo, ni msanii ambaye aliachia kama ngoma moja hit song tu, sijui Singomaza ifanya na nani Uba kama sijakosea. So ilikuwa ni ngoma kali, ilifanya vizuri.
kwa featuring Kichuba.
Ya, lakini ilifanya vizuri, lakini hauwezi kucompare ngoma hapa tunafanya kwa kupewa tuzo na compare ngoma ya Single Mother sijui na Maadui ya Kizo Boys ndio chukua tuzo bora ya mwaka. So ukizi compare yani ngoma ambayo ilifanya vizuri kuliko nyingine hapo ni ile ambayo ni ngoma ya Kizo Boy. So kama Kizo Boy amefanya vizuri, ni stahili ya anyimwe tuzo, na ndio kipengele ambacho angewekwa kusema kuwa nyimbo hii pinzani na nyimbo bora, maana ilikuwa ni nyimbo kali, ilikuwa ni hit song. So hawezi kaiweka ile na Maadui, ni nyimbo ambayo iko tofauti.
ingia sana.
So Maadui ni nyimbo ambayo inaelimisha. So Single Mother ni nyimbo ya mapenzi, lakini nyimbo bora zaidi kwa kuelimisha jamii ni Maadui.
Asante sana, Merry Christmas my bro. Merry Christmas with KB TV
Nishukuru.
Nenenge.
Online, na hii ni Kaka Benja hapa. Nyuma kamera niko na mtoto mdogo kama nilivyokumbusha awali, tena nakumbusha na kurudi, ni King B Chast, mtoto mdogo, maarifa mengi sana yamejaa kichwani mwake. Huku mbele ya kamera niko na Bin Wita, King Bin Wita, na nina wadadisi wangu kwa majina mnawafahamu nafikiri. Okay. Okay brother, muda sio mrefu tunakurudi kwenye sports na tunashukuru kwa mawazo yako madogo na bado hatujamaliza. Kaa na sisi KB TV Online, usikose kusubscribe, like, comment and share. Usikose.